بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Safar mwaka 1447, katika darsa ya Risala al-Usul al-Thalatha بشرح فضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى، tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: ودليل شهادة أن محمد رسول الله قوله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ودليل شهادة أن محمد رسول الله أي من Quran، ندليل يا شهادة أن محمد رسول الله بمعنى تتوى دليل كتك Quran قوله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: قوله من أنفسكم أي من جنسكم، بل هو من بينكم أيضا، كما قال تعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. من أنفسكم أي من جنسكم، بمعنى ليس من الملائكة ولا من الجن، ni katika nyinyi wanadamu, bimaana si katika malaika wala kadhalika si katika majini, bali ni mmoja wenu nyinyi wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala amewatumilizia. Bal basharun tatamakkanuna min mujalasatihi wa muakalatihi wal hadithi ma'ahu wa ta'rifuna nasabahu, bimaana ametumilizwa huyu mtume katika nyinyi wanadamu, min jinsikum. Kwa hivyo ni mwanadamu ili mpate kumakinika kukaa na yeye, kula pamoja na yeye, kuzungumza na yeye, mwaijua nasaba yake, mwamjua baba yake, mwamjua mama yake, mwajua kabila lake na jamaa zake. Kadhalika miongoni mwao alikuwa na sifa nzuri, sifa ya amana, ya ukweli, ya ukarimu, tabia njema na nyinginezo katika tabia mbalimbali nzuri wanazijua kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yule aliye na sifa kama hizi ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala kumtumiliza kwa waja wake, bali ni neema kubwa zaidi aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala waja wake. Bal huwa min bainikum aidan, sikuwa ni mwanadamu tu, bali atokamana na baina yenu pia. Akataja hii aya, walladhi ba'atha fil ummiyina, ay huwa alladhi arsala fil arabi alladhina la yaqra'una wala yaktubuna rasulan minhum, ay min jinsihim. Ni yeye Allah aliyemtumiliza baina ya Waarabu ambao hawajui kusoma wala kuandika. Maana yake nini? Yani Waarabu wote walikuwa hawajui kusoma na kuandika? La, Hawajapewa kitabu kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jambo la kusoma na kuandika si lao, pamoja na kuwa walikuwepo katika wao walikuwa wajua kusoma na kuandika. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni ummiyun, hajui kusoma wala kuandika. Na hili pia ni katika yale yanayoonyesha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi asiyejua kusoma wala kuandika atakuja na kitabu kama hiki? Amesoma wapi? Na lau kama angelikuwa yajua kusoma na kuandika, basi watu wa batili wangelikuwa na maneno ya kusema. Wama kunta tatlu min qabrihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtilun. Kwa watu wa batil, lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikuwa ajua kusoma kabla ya hapo na yuwajua kuandika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufa kwake hajui kusoma wala kuandika, lakini ndiye mwalimu wa walimu wote katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakatoka chini yake ulama, na mpaka leo ile ilmu aliyoacha katika huu umma, kwa ule ujumbe aliofikisha katika huu umma, watu wafaidika nao na ilmu kubwa aliyoachia alayhi salatu wassalam. Yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma ila akhir alaya. Mahallu shahid huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ni katika wao, wamjua nasaba yake, wamjua baba yake, wamjua mama yake, wamjua familia yake, ni katika wao. Azizun alayhi ma anittum ay yashqu alayhi ma shaqqa alaykum. Mtume sallallahu alayhi wasallam yamtia uzito yeye yale yanayowatia wazito au yanayotia uzito katika umma wake. Kwa ule uzito ambao umma wake wapata, yeye pia yuhisi ule uzito, awaonea huruma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumilizwa bilhanifiyati samha. Ukiangalia dini na sheria aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake wa mwisho ni sheria sahali sana, mpaka kufikia katika qawaid, miongoni mwa qawaid muhimu za kisheria kuna qaida inayosema almashaqqatu tajlibu at-taysir. Pale popote panapopatikana uzito katika sheria hii aliyoiteremsha Allah kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi Allah subhanahu wa ta'ala huleta wepesi ndani yake. Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan, swali kwa kusimama. Huwezi kaa, ukuambiwa lazima usimame hata kama huwezi. Kaa. Huwezi kukaa, jilaze. Hakuna wama ja'ala alaykum fi ad-din min haraj. Allah hakutuwekea uzito wote katika dini, alhamdulillah. Dini sahali nyepesi. Kwa kile kinachowatia umma wake uzito, al-asar wal-aghlal, yale masilisili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtia uzito. Na ndio maana kuna wakati mwingine kuna mambo hayamrishi kwa umma wake ili kuondelea uzito. Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salati, lau kama sikuchelea kuwatia uzito umma wangu ningeliwaamrisha kupiga mswaki katika kila swala. Lakini kitu gani kilichomfanya yeye asifanye mfaradhi jambo hilo? Sababu aona nitawatia uzito, lakini napenda sana wafanye hivyo. Na akatumilizwa katika huu umma, akawaondolea silisili na mazito yaliyokuwa katika shingo zao. Watu walikuwa na dhiki bwana, Mayahudi na Manasara. Mayahudi kuna mambo mengi waliharamishiwa kwa sababu ya uovu waliokuwa nao. Fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل. Haya maovu yote walikuwa nao Mayahudi, na kwa sababu hiyo Allah asema harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum, Tukawaharamishia mengi katika mazuri ambayo yalikuwa kabla hapo ni halali, yakaharamishwa. Alipokuja mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kila kilichoharamishwa kina madhara kwa mtu, kila kilichoharamishwa na kila kilichokuwa kizuri ni halali. Wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Ona yale mambo mazito yale masilisili waliokuwa nayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kuja kuyavua katika huu umma, iwe dini nyepesi. Na ndiyo maana alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikasirika akizungumzia bid'a. Kwa sababu gani? Sababu katika madhara ya bid'a ni kuwatia watu uzito. Mtu akafanyishwa ibada nzito wakati sheria haikumwamrisha ibada hiyo, watu wakafanya dini nzito. Na ukitizama mambo yote yanayokhalifu sheria mazito, yana uzito ndani yake. Hata yale mambo ambayo wao waona ni wepesi kwao. Nitakupeni mfano. Mara nyingi utawakuta haswa kwa ahlul bid'ah ni al-khurafiyin wakifanya sana istihza na ahlus sunna, wakiweka ndevu, wakiwacha ndevu wafanye istihza. Lakini hebu tupime katika uzito na wepesi katika dini. Kwa jambo hili la ndevu tu, mshamuona mtu ana ndevu mpaka yuanguka akitembea barabarani, ndevu nzito yuanguka chini, hata hazihisi uzito wake, alafu apata thawabu kuwa amuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na afanya uwajibu aliyofaradhishiwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya hapo na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tumwangalie yule anayenyoa ndevu, akiambiwa makosa asema nyinyi mwafanya dini ngumu, sisi tukufanyia dini nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu sisi si marafiki wa vinyozi. Wewe umekuwa rafiki wa kinyozi. Kila wiki lazima uende siku ya Ijumaa kama asi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila wiki mpaka kinyozi, vipi ushafika ile oa haya. Na wengine fagia, fyeka, onifyeke kabisa safari hii. Haya, mmepata dawa nyingine, ile ngozi yako kwa nyeusi nyeusi ile, mmepata dawa ukiipaka hiyo yaondoa. Si dhiki tu wewe bure, uenda kulipa pesa. Yaani wa maasi mtume wako kwa pesa tena juu. Unaona? Sisi bure kuweka ndevu, huchoki, humi, huanguki, hupati chochote. Si wana dini vile sahali. Dini sahali kabisa. Lakini yule anayeambiwa kuwa hii makosa asema nyinyi mwafanya dini ngumu. Sisi tufanya dini nyepesi. Hii dini nyepesi, ukuambia utafute kinyozi ya rafiki yako. Na wengine yabidi anunue mashini sasa kae nao nyumbani kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi nini? Vikizo za nini? Mwisho wa kuisha kwamba leo ninafanya mapele huku, nimefanya nini? Natafuta dawa. Hakuna mambo hayo katika dini yetu mazito. Wacha tu. Hata usiguse. Asubuhi mwenyewe tafuta mafuta yako, pake, uchane vizuri, wapendeza ukitembea mtu akuheshimu. Si mzee mtu mzima bwana wapiga oh bwana. Mtu akuangalia mbona ule mzee hivi, mzee vipi yule? Mzee waitwa mzee Lava Boy bwana. Mzee mzima bwana aitwa Lava Boy. Wakubalije mambo haya? Yote ni kwa ajili ya kukhalifu dini yako. Kwa hii dini nyepesi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakututilia uzito kabisa katika dini, bali akipiga vita bid'a kwa sababu zatia uzito. Wewe angalieni hii, sasa tuko mwezi wa Safar, twenda kuukata katikati. Rabiul Awwal ikiingia, kuna watu maskini watatoa pesa nyingi sana kwa ajili ya maulidi, wenye kuchinja ng'ombe, wenye kuchinja mbuzi, wengine wasema 10,000 dajaja. Haya, tafute dajaja huyo. Masafari ya shamba dajaja, watabidi wachinje na kuku. Na jamaa, hii dhiki ya nini? Hatuna dhiki hiyo katika sheria. Kuna watu wakopa maskini madukani, ile maulidi yafanywa na babangu kila mwaka, babangu ashakufa, lazima niendeleze, na yeye mwenyewe pangu pakavu tia mchuzi, hana chochote, yabidi akope. Hii dini gani ya kutia na uzito?
Wewe ungefanya hivi, si babako endelea alikuwa yofanya, haina shida. Wewe fanya, kisha ukimaliza mwambie ahsantum, mimi sina senti, babangu alikuwa na senti, mimi sina. Kwa mimi nawashukuru wapenzi wa maulidi, mmekuja hapa, haya shukran, ahsantum. Kisha itisha tena, uone kama watu watakuja. Utajua kama unaopendwa ni ubwabwa, si maulidi. Watu wataka ubwabwa. Sasa sheria yetu imetuondolea dhiki za watu kama hawa. Hakuna haja, hatuna masilisili hayo. Maana mwanamke alikuwa akikaa eda wakati wa jahiliya, ana mambo ya dhiki mengi yamefungwa nayo. Sheria ya Uislamu ilivyokuja ikamfanyia wepesi sana, ingawa bado pia makhurafi wanamtia uzito. Mwanamke akifiliwa na mume wake, do, ataambiwa jambo la kwanza kabisa, uruhusiwi wewe kutumia kioo. Kwa vioo vyote vafunikwa na leso. Jingine, wafaa uoge na sabuni ya panga mpaka nywele zitoke. Utafikiri asugua vyombo, asugua huyo na sabuni ya panga huko. Na mengine sijui watu wakati na uzito. Yani lao kama utaulizwa wewe ile listi ya yale mambo aliyoambiwa yule mwanamke afanye, wajuazi hii si dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja kutufundisha, sio hii dini yetu. Na usahali bwana, mwepesi sana. Bakia nyumbani mama, miezi 4 siku 10, una dharura utakwenda hospitali, nenda. Kama wewe ndio unaisimamia watoto wako, huna njia nyingine ya kupata riziki isipokuwa ni lazima uende kazini, fanya. Bora kazi haina ikhtilat. Naweza kuangalia kioo, angalia mama, kuna una nini? Jicho limeingia mdudu ni huwezi kuangalia hata kioo. Lakini wacha mapambo, usitumie manukato, usivae vitu vya mapambo, basi hivyo vitu vidogo tu. Akaa nyumbani, fanyia ibada zako mwenyewe. Ikipita miezi 4 na siku 10, alhamdulillah, ushamaliza eda, waweza kuolewa sasa. Hakuna 40 kushukisha sijui nini bendera. Sema shukisha bendera siku 40, hitima hiyo. Jamaa piga mtele. Siku ya tatu mtele, 40 mtele, mwezi mtele mwingine, kila Alhamisi kalmati. Piga tu, piga tu, eti ya watu dhiki tu, tia watu dhiki tu. Ikifika siku ile miezi 4 na siku 10, toshukisha eda, yani kama mbendera yashukishwa pia mtele. Ni wafuateni tu makhurafi, watawala mtele paka mkome, ni mtele baba, kila ukija tu mtele baba, wao mtele tu, bora mtele tu. Ndio dini hiyo, watia watu uzito katika dini. Alhamdulillah, labda si ule Uislamu tunaofahamu alikuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu mwepesi sahali, qala Allahu qala rasuluhu. Si kuna ibada nyingine nafikiria kana mwenyewe, hiyo hatuitaki. Qala Allahu qala rasuluhu, na lakini kuna na hii nyingine kana mwenyewe, hatuna haja nayo sisi, hapa hapa tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amfanya, alhamdulillah, sisi tufuata nyayo zake. Hakufanya, kana mwenyewe, usitupe sisi. Hatukubali. Tuite wenda wazimu, tuite nini, wejeuri. Huwezi wewe bwana kututungia ibada tukakufuata wewe. Wewe nani? Tunga tunga ibada bwana, kisha utaka kushindana sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya akhi, wewe nani ya akhi? Allah peke yake ndio anayetunga sheria. Am lahum shurakau shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Allah peke yake ndiye anayeweka sheria katika hii dini. Ama mimi na wewe shughuli yetu ni kufuata. Na ndiyo yale maneno mazuri sana ya Imam Az-Zuhri rahimahullah ta'ala, min Allah ar-risala wa 'ala ar-rasuli wa 'ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam al-balagh. Risala yatoka kwa Allah, ni juu ya Mtume salama kuifikisha, wa alaina at-taslim. Ama sisi tujisalimisha, tufuata bas. Harisun alaykum ay ala manfa'atikum wa daf'i ad-durri ankum. Mtume wenu sallallahu alayhi wasallam Anapupa juu yenu katika yale yatakayowanufaisha, na anapupa juu yenu kuwawekea mbali yale yatakayowaletea nyinyi madhara. Kadhalika harisun alaykum ala hidayatikum wa inqadhikum minan nar. Mtume wenu sallallahu alaihi wasallam ana hirsi na pupa ya kuwaongozeni nyinyi, kuwaelekeza katika njia ya sawa na kuwaokoa kutokamana na moto wa Jahannam, alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam. Jazahu Allahu anna wa an ummatihi khair aljazaa. Allah mlipe khairi kwa neema kubwa aliyotuletea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena bilmu'minina raufur rahim, ay dhu ra'fatin wa rahmatin bilmu'minin, ni mwingi wa huruma kwa waumini. Wa khassa almu'minina bidhalika li'annahu sallallahu alayhi wasallam ma'murun bijihadi al-kuffari walmunafiqina walghilzati alayhim. Na hapa wakahusishwa waumini kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrishwa kuwapiga vita makafiri na wanafiki na kuwa mkali dhidi yao. Ama kufar ni mkali dhidi yao. وهذه الأوصاف لرسول الله صلى الله عليه وسلم تدل على أنه رسول الله حقا. Na hizi sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alama na ishara ya wazi kuwa huyu ni mtume wa Allah kweli. Kama dalla ala dhalika qawluhu ta'ala Muhammadur Rasulullah. Hii pia ni dalili kuwa ni mtume wa Allah. Wa qawluhu ta'ala qul ya ayuha nnasu inni rasulullah ilaykum jami'a, waambie enyi watu mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Wal ayatu fi hadha al ma'na kathiratun jiddan tadullu ala anna Muhammadan rasulullah haqqan alayhi salatu wassalam. Na aya zenye kubeba maana haya tuliyataja ni nyingi sana, dalili za wazi kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah haqqan. Bilmu'minina raufur rahim, awapendia khairi ummati wake. Wa maana shahadati anna Muhammadan rasulullah, na maana shahada anna Muhammadan rasulullah ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara واجتناب ما عنه نهى وزجر وأن لا يعبد الله إلا بما شرعه. Hii ndio maana shahada anna Muhammadar Rasulullah. معنى شهادة أن محمد رسول الله، قال الشيخ ابن عثيمين هو الإقرار باللسان والإيمان بالقلب بأن محمد بن عبد الله القرشي الهاشمي رسول الله عز وجل إلى جميع الخلق من الجن والإنس. معنى شهادة أن محمد رسول الله ni mtu kukiri kwa ulimi akatamka na kuamini ndani ya moyo kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah al-Qurashi al-Hashimi, ni mtume wa Allah aliyetumilizwa kwa viumbe wote, majini na watu. Kama qala Allah Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa nipokeshe mimi katika ibada. Wala ibadata lillahi ta'ala illa an tariqi alwahyi alladhi jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na mtu hawezi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa njia ya wahi aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama qala ta'ala, tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala aliyeteremsha al-Furqan, hii Quran inayopambanua baina haki na batil, kamteremshia mja wake liyakuna lilalamina nadhira, ili awe ni mwonyaji kwa walimwengu wote. Qala wa muqtada hadhihi ash-shahada an tusaddiqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fima akhbara, na muqtada wa shahada hii ni kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile habari za ghaib alizokuja nazo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an tamtathila amrahu fima amara, na akikuamrisha amri uitekeleze. Wa an tajtaniba ma anhu naha wa zajar, na ujiepushe na kile ambacho amekukataza na alichokikemea ukae mbali nacho.
Wa an la ta'budu Allah illa bima shara', na usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa muqtada hadhihi ash-shahada, muqtada hadhihi ash-shahadati aidan an la ta'taqida anna li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam haqqan fi ar-rububiyyah. Na pia muktadha wa hii shahada, usiitakidi kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana haki katika uungu, hana sifa yoyote ya uungu. Wa tasrif al-kaun, uitakidi kuwa Mtume sallam hana uwezo wa kupeleka huu ulimwengu, anayopeleka huu ulimwengu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Au haqqan fil ibada, na pia katika muktadha wa shahada hii usiitakidi kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana haki ya kupelekewa ibada, la, bal huwa sallallahu alaihi wasallam abdun la yu'badu wa rasulun la yukadhabu, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja, kwa hivyo haabudiwi, na ni mtume, haifai kwa mtu yoyote kumkadhibisha. Wala yamliku linafsihi wala lighairihi shay'an min an-naf'i au ad-durri, na hajimiliki nafsi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hammiliki yoyote yule manufaa wala madhara. Kwa hiyo yeye mwenyewe hajimiliki nafsi yake wala hammiliki yoyote mwingine manufaa wala madhara, illa ma sha Allah, isipokuwa kwa pale atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul la aqulu lakum indi khaza'inu Allah. Ninataka hapa mpashike vizuri sana hizi aya hizi muhimu sana. Wallahi waweza kumsikia khurafi yazungumza maneno ukashangaa aya isoma maisoma. Aya 50 katika suratul An'am, Allah subhanahu wa ta'ala asema قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك. قل أيها الرسول لهؤلاء المشركين, waambie ewe mtume hao washirikina, la aqulu lakum inna indi khazainu Allah min arrizqi faatasarrafu fiha bima shi'tu, sijasema mimi kuwa khazina za riziki za Allah subhanahu wa ta'ala ninazo mimi, bimaana natasarraf vile ninavyotaka mimi, nampa huyu yule namnyima. La, wala aqulu lakum inni a'lamu min alghaibi illa ma atla'ani Allahu alayhi min alwahi, wala siwaambieni kuwa mimi najua ghaib, la, sijui ghaib isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atanijuza kupitia wahi. Zaidi ya hapo mimi sijui ghaib. Wala aqulu lakum inni malakun min almalaika, wala mimi siwaambieni nyinyi kuwa mimi ni malaika. Fa ana rasulun min Allah, mimi ni mtume wa Allah. In attabi'u illa ma yuha ilayya, fa ana rasulullah, rasulun min Allah, la attabi'u illa ma yuhi ilayya, mimi ni mjumbe kutoka kwa Allah, sifuati isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atanifunulia katika wahi. Wala adda'i ma laysa li, wala siko hapa kudai kitu ambacho sina mimi, wala sijasema hivyo, sijadai chochote katika kile ambacho nimewatajia. Mimi nafuata wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno Allah amemwamrisha aseme Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe hujampata khurafi ya kwambia sisi tusema Mtume sallam yajua ghaib. Ya akhi, wewe unapingana na Quran. Wala a'lamu al-ghaiba. Mtume sallam ambiwa sema mimi sijui ghaib, yajua ghaib. Tena wajeuri wewe na katika batil. Wakampa sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, alimul ghaibi washahada ni Allah subhanahu wa ta'ala, sio yote mwingine. Na haya ndio alikuja akatufunza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, bali akatangaza haya wazi kabisa, qul la aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya. Alafu angalia hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema in attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati isipokuwa ule wahi ninaoteremshiwa.
Bimaana Mtume sallallahu alayhi wasallam hatoki nje ya wahi anayoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kila anachokitamka ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sheria. Tayeb. Haja mtu leo atoka nje ya sheria na wahi aliyoteremshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akwambia sisi tuwaona. We nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe hatoki nje ya ule wahi anaoteremshiwa. Mimi na wewe ni nani tuzue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo hakutuamrisha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Kwa hapa akatangaza wazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ni mjumbe wa Allah na hana haki yoyote katika huquq za rububiyya, hana sifa yoyote katika sifa za uungu kama alivyotangaza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Fahuwa abdun ma'murun yattabi'u ma umira bihi, kwa hivyo ni mja anayeamrishwa, anayefuata kile alichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. وقال الله تعالى: قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا، أي قل لهم، وأنبئ أي محمد، إني لا أملك لكم دفع ضر قدره الله عليكم ولا أملك جلب نفع منعكم الله إياه. Waambie kuwa mimi similiki kuzuia madhara ambayo Allah ameyakadiria kuwapateni nyinyi, siwezi kuyazuia, wala similiki kuwafikishia manufaa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewanyima. Yote hayo katika mikono ya Allah. Kwa la mimi similiki kuzuia madhara yasiwapate, wala mimi similiki kuwafikishia nyinyi manufaa ambayo Allah hajataka yawafikie. Sina uwezo huo. Haya ayazungumza Mtume Muhammad sallam kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada qul inni lan yujirani min Allahi ahadun, ay qul lahum lan yunjini min Allahi ahadun in asaituhu, hakuna yote kati yenu nyinyi anayeweza kuniokoa mimi na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa mimi nitamuasi Allah. Walan ajida min dunihi multahada, ay walan ajida min dunihi multaja'an alja'u ilayhi, wala sitopata pasi na Allah pakukimbilia isipokuwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mambo ambayo ameamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwatangazia watu na kuwawekea wazi. Kwa hivyo katika muktadha wa kuamini shahada anna Muhammad Rasulullah ni wajib juu yetu kuyaamini haya. Waqala subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala pia akasema kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam atangaze na kuweka wazi, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa Allah. Ay qul ya Muhammad la astati'u jalba khairin li nafsi wala kashfa su'in anha illa ma shaa Allah. Siwezi kujivutia kheri nafsi yangu wala kuondoa madhara yaliyonipata isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inma dhalika ila Allah, jambo hilo liko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala a'lamu illa ma 'allamani Allah, na mimi sijui isipokuwa kile Allah alichonijuza. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Ay fala a'lamu al-ghaib, mimi sijui ghaib. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, na lau kama mimi ningelikuwa najua ghaib, la fa'altu al-asbab allati a'lamu annaha tajlibu li al-masalih wa tadfa'u 'anni al-mafasid, ningefanya kila sababu ambayo itaniletea mimi manufaa na kuniondolea mimi madhara. Li'ilmi bil ashiya'i qabla kauniha wa ilmi bima ta'ulu ilayhi, kwa sababu nitakuwa tayari najua yale mambo kabla hayajatokea na nitakuwa najua mwisho yale mambo yatakuwa vipi. Mwisho akasema In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, lastu illa rasulan min indillah, sikuwa mimi chochote isipokuwa ni mtume aliyetumilizwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukhawifu min iqabihi alalim, na wakhofisha watu kutokana na adhabu ya Allah yenye kuumiza. Wa ubashiru bithawabihi alkarim, na kuwabashiria wale walioamini malipo mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qauman yu'minuna bi anni rasulun minhu subhanahu wa ta'ala, wale watu wanaoamini kuwa mimi ni mtume anayetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayusaddiquna bima ji'tu bi, na wenye kusadikisha niliyokuja nayo, hao ndio watakaonufaika na haya niliyokuja nayo. Kwa hapa tuona Mtume sallallahu alaihi wasallam atangaza wazi kuwa hajui ghaib, hajui ghaib. Hivi angelikuwa yajua ghaib, kwa nini aende na masahaba wake vita vya Uhud wauawe 70 katika masahaba? Hebu wewe ingia kwenye akili yako kuwa kwa mfano wewe ushawahi kupita njia fulani, wajua pale kuna vibaka pale, kazi yao kunyang'anya watu, kisha uende na wenzako muje mkamatwe pale, wenzako waibiwe kila kitu, kisha mahali mweto kuona wapita pita hapa, wewe kwa vile wapita pita hapa, wewe pita tu, au wenzako lazima tuwapore, wenzako waibiwa, kisha mkitoka pale, nilikuwa najua lakini sikuambia, wewe utaonekana vipi? Hebu niulize, nilikuwa najua lakini naona kidogo na nyinyi pia muonjwe onjwe kidogo, afu mambo mujue siku nyingine mtawaambia wengine, hivyo sio? Watu watakuona vipi wewe? Sasa mbona nyinyi mnataka kumnasibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa hajui hili jambo litakuwa vipi, sababu hajui ghaibu. Na ndio maana Makuraish kwa uovu waliokuwa nao wale kufaru Quraish wakachimba mashimo katika Ghazwat Uhud. Mtume sallam alikuwa hajui, akaanguka mpaka kuumia magoti, kuvunjika jino. Alafu mtu akwambia ajua ghaib, hajui ghaib alayhi salatu wasallam. Na kusema hivi haimaanishi washukisha daraja ya Mtume sallam, la, ni kutofautisha baina ya muumba na kiumbe. Wala msije hapa mkatutishia bwana amzungumza vipi Mtume Muhammad sallam. La, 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 hivi ndivyo alivyotufundisha sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu anatufundisha hivyo. Kama nyinyi mna mwingine aliyofundisha hivyo, sisi hatumjui. Sisi tumtambua Mtume Muhammad sallam aliyetufundisha, kwa yeye hajui ghaib. Na hii Qur'an aliyokuja nayo ndio yasema hivyo, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su' in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Hivi ndivyo alivyotuambia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo alivyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tufuata hayo. Sasa usije hapa na kutaka kutupigia ugaidi wa kifikra. Sisi tafuta wengine wenzako utakaowadanganya, lakini sisi tuona Qur'ani yasema hivi. وبهذا تعلم أنه لا يستحق العبادة لا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا من دونه من المخلوقين. Na hapa ndio utafahamu kuwa hastahiki ibada si Mtume sallallahu alaihi wasallam wala si aliye chini yake katika viumbe. Wa anna al-ibadata laysat illa lillahi ta'ala wahdahu, na kuwa ibada hafanyiwi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hapa kuna jambo nataka nilitanabaishe. Wakati mwingine yawezekana kuwa mtu ampelekea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akiuliza sema wallahi mimi simuitakidi kama Mungu huyu, mimi simwabudu huyu, simuitakidi kama Mungu. Lakini hiki kitendo unachokifanya ni ibada. Kwa sisi hatuangalii wewe wasema nini. Ukasema mimi bwana huyu hapa sisi tutawasali, tutaomba kupitia kwa huyu maiti, lakini nani hapa sema Mungu? Kuna mtu asema Mungu huyu? Si Mungu. Hivi wewe wafikiria wale Makureish walikuwa mazuka mpaka wakisema wale masanamu waumba wao ndio miungu wale waumba walifanya nini? La, si hivyo. Kwa ile ibada ya dua walikuwa wakiwapelekea wale, ndio wakachukuliwa wale kwa wamewachukua nani? Ni miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hili jambo alitahadharisha sana, haswa katika upande wa jambo la makaburi, sababu mara nyingi binadamu huwa dhaifu katika jambo hili.
Kwa usiende ukaomba maiti kisha ukiulizwa sema mimi simwabudu, lakini najua na Allah ameniumba, Allah ndiye ananipa riziki. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa Makuraish. Lakini wakipeleka dua kwa wale masanamu, kuomba kupitia kwao. Sasa wewe useme wallahi simwabudu, wallahi namwabudu, hiyo si muhimu. Wewe wapeleka ibada kwake yeye. Aenda kwenye kaburi alisujudia mfano, akiambiwa hii si ni ibada hii, afanyiwa Allah peke yake, asema mimi namsujudia tu, lakini wallahi alazim simwabudu. Hicho kitendo ndiyo ibada wampelekea wewe, upende usipende, ndiyo ibada wampelekea huyo. Kwa si muhimu wewe useme mimi simwabudu. Kuna mmoja asema yoyote anayemchukulia huu ni Mungu tushasema nkafiri. Si wajikufurisha mwenyewe, sababu wewe ufanye hiyo ibada hiyo hiyo ibada wewe waifanya, kisha usema mimi simuitakidi Mungu. Kama huitakidi Mungu, basi hiyo ibada hiyo mpelekee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ya nini umpelekee kiumbe kama wewe? Ama ukaomba kupitia maiti kisha ukaleta kiasi zako za ajabu ajabu. Jamaa wana kiasi hawa sijui wapewa na Ibilisi. Kuna mmoja sema yule yule mtu akiwa hai nikimwambia niombee Mungu sawa, lakini mtu yule yule akifa tu yageuka Mungu. Mmoja asema hivyo. Ya jahil, hii ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye aliamrisha na anayekataza. Yeye ndiye aliyekuruhusu wewe kuwa ukiwa hai, mtu akiwa yuko hai waweza kumwambia niombee, akakuombea sababu yuko hai, yukusikia hapo kuzungumza naye, na aweza kukuombea wewe dua. Ama roho yake ishitolewa, inqata anhu amaluhu, amali yake kwisha, hawezi tena kukuombea wewe dua. Kwa hiyo ukienda kwenye kaburi lake ukimuomba akuombee dua, umempa sifa katika sifa za uungu. Sifa gani? Ungeuliza hapo sasa. Wewe ungeuliza kwani akifa yageuka Mungu? Utakuambia mvipi mwamfanya ni Mungu nyinyi? Na huu mfano mmewapigia wiki iliyopita, kuwa wengi katika watu hawafahamu kuwa shirki katika kuomba maiti iko katika al-asma wa sifat, ni katika majina na sifa za Allah. Allah peke yake ndiyo as-Sami', anayesikia kila kitu. Bimaana wakikusanyika watu wengi katika sehemu moja, kila mmoja akaomba kila anachokitaka, Allah hachanganyikiwi subhanahu wa ta'ala, ajua kila mmoja anachokitaka nini na atampa. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni, ona, wa mwanzo mpaka wa mwisho, majini na watu wakasimama katika uwanda mmoja wakamwomba Allah. Allah iwasikia yote waliomuomba kila mmoja, kila mmoja iwasikia kivyake anamuomba nini. Sasa sisi tuwaulize hili swali tena, namalizia hapa, maelezo yalikuwa marefu Sheikh Ibn Uthaymeen pia. Kwa mfano mmekwenda watu 10, nyote mwenda kutawasali kupitia huyo maiti. Tuambia wapi shirki ingia hapo? Kienda kwa yule maiti yule, natawasali kwako bana, nifikishie ujumbe, mimi nataka hivi na hivi. Mwanzo mmemtia upungufu Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa hawezi kukubali mpaka apitie mtu aliye karibu na yeye. Kisha yule aliye karibu na yeye, hata kama yeye ataka ama hataki, aweza kumuonea haya akisema basi kwa ajili yako nitampa, lakini ningesingempa. Wewe wamjua nani Allah subhanahu wa ta'ala? Alafu man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, hakuna yote anayeweza kukuombea wewe shafaa isipokuwa kwa idhni ya Allah. Umejuaje huyu amepewa idhni hata wewe muombe? Eka hiyo kando. Mukaja watu 10, kila mmoja akaomba chake. Nyinyi muamini kuwa yule maiti wasikia kila mmoja kile alichomuomba kupitia kwake akifikishe kwa Allah. Si mwasema humuombi yeye, muomba kupitia, tuchukulie hivyo. Ingawa kuna wengine wawaomba haswa moja kwa moja, lakini mwaitakidi kwa wale watu 10, 20, 100, mwanzo nyinyi hamwendi 10 kwenye makaburi, mwenda wengi kweli kweli, kwani hatuwaoni? Siku hizi wajiaibisha wenyewe, wajivuta kwenye mavideo, wakuta kwenye makbara pale kuna umma umejaa pale, kisha sisi tumekuja hapa kutawassal na huyu. Ehe, hapo sasa kila mmoja aombe chake, yuwasikia. Mkisema yuwasikia, maana yake mmempa sifa nani?
Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa aweza kuwasikia sauti zenu watu wote kwa wakati mmoja na akajua kila mmoja ataka nini. Hiyo ni sifa ya Allah. Huyo bwana aliyezikwa hapo, hilo alikuwa haliwezi hata alivyokuwa hai. Wacha kuwasha kufa, hawezi hata kumuondoa nzi kwenye sura yake. Alivyokuwa hai hilo jambo alikuwa haliwezi kabisa. Yani wakaja watu wawili wanteta, wacha kumi, wawili, mke na mume wanteta, tunkuja kwako shekhe utuamulie kesi yetu, hajielezeni. Yule mume akaanza, wajua shekhe, na yule wajua shekhe na bwana we, hebu mmoja anyamaze, mimi sielewi mwazungumza nini. Umeelewa? Watu wawili tu, kumi wanguja kumuomba. Sijui kuna explanation sahali kama hiyo waweza kuelewa. Na hapo ndipo mnapoingia kuwafanya hawa wana sifa ya Mungu. Umeelewa sasa? Ndio shirki yaingia hapo sasa. Allah ndiye As-Samia peke yake, anaisikia sauti za watu wote, maombi yao kwa wakati mmoja, kwa lugha tofauti. Mimi sijawapeni mfano wa lugha tofauti, nimewapeni mfano wa Waswahili wote, hawakumi wawe Waswahili wote. Sasa la ajabu yaweza kuja ziara, wakaja watu wazungumza lugha mbalimbali. Yule bwana kaishi mpaka akafa, hajui Kifaransa. Kisha aja Mfaransa, bonjour bonjour bonjour, waomba hapo kaburini, waamini waelewa pia Kifaransa. Maona? Kafa, hakusoma shule, haelewi chochote Kiingereza. Aja Mwingereza azungumza pale, eti amuelewa kile Kiingereza chake, kisha atakwenda kumuombea kule mbele. Mngemfundisha lugha nyingi basi, mngeanza kumfundisha hizo lugha. Yaani mambo hata akili timamu haikubali. Sasa mimi nakwambia mmoja mmoja, je, sasa aje Mfaransa, aje Mchina, aje Mjapani, aje Mmarekani, sio aje, yani waje watu wa nchi 10, 20, 100, aje mtu wa South Africa Mzulu, aje mtu wa Tanzania, aje mtu wa Uganda, zile lugha za Kibaganda kule, aje Msomali pia zungumze Kisomali pale, aje kila aina lugha, kila aina lugha. Katika kila nchi kuna khurafi, kila nchi kuna makhurafi. Hawa makhurafi wote waje wakusanyike katika kaburi moja, kisha kila mmoja aombe kwa lugha yake. Mwasemaje? Atasikia ama mtambe bwana, angalia huu shekhe wetu alikuwa hajui Kiingereza, hebu sema nimfanyie tarjama. Mweke watu pale. Mbona mambo mbombo nyi makhurafi? Mambo haya pia muelewe tu, mambo haya haihitaji rocket science bwana kuelewa hizi. Very simple. Msiwaombe bwana, msiombe kupitia kwa, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atawaitikia kwa maombi yenu. Hakuna haja ya kupitia kwa huyu wala kwa yule, hakuna haja. قال الشيخ رحمه الله تعالى: وأن العبادة ليست إلا لله تعالى وحده، قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Hii aya tueleza mara nyingi sana. Swala zangu, vichinjo vyangu, uhai wangu, kufa kwangu, vyote ni kwa ajili ya Allah Mola mlezi wa ulimwengu wote, hana mshirika na yeye. Qala wa anna haqqahu sallallahu alayhi wasallam, na ujue kuwa hakika haki yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, an tunzilahu almanzilata allati anzalahu Allah ta'ala iyaha, ni umweke katika kile cheo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemweka. Wa huwa annahu abdullahi wa rasuluhu, na kuwa yeye ni mja wa Allah na ni mtume wake salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.